Okay, onye nabo igo, ninki kwanyarete kwegera korwa ase ebinto bia mwanyabanto biri bire bia muhimu? Bwana Yesu asifiwe. Twarigeretie tukanyora ng'a ebinto mbiro bire bia muhimu ase mwanyabanto. Ebi mbiri bina biribi. Ekemo,
Maji,
maji,
Okweboi, and among others.
okweboi, many others. Twarigeretie na air. Bwana Yesu asifiwe. Tukarigereria ebimeri. Ebinto mbire otanyare komenya without birobio. Egetabu kia omochakano 2 verse 7 ng'aki kegoteba? Ekiagera ng'inyorete ng'eki naki ekemo kiabo twanyarete kwegera.
Mwanzo
2.
verse 7.
Yeah.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mafumbi ya ardhi,
ya ardhi, akapuliza puani pumzi ya uhai,
akapuliza puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye akabumba mwanyabantu ase riraba, akamoutera omoika, akaba monto ore moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lero nigo ngochi komwarigania omwalimu ng'amo nainche oigwete koigwa ekio omwalimu Nyasaye agwetera ase omwalimu. Omonene Nyasaye, mbuya mono naende mbuya mono ase ekero eke, mbuya mono ase eng'encho ya obogima, mbuya mono tata ase eng'encho ya oborendi bwao buya, mbuya mono ekiagera tata twasangererekanire ense ya okobua kwao, na kusaroire otuma abamalaika bao na omoika oo. Monene one ekero omwalimu agochi gotenena tarorokana korende ororokana aye. Ne embusuro agochi gosimeka ase abana bao ebe ekemeria ekiya omonene one. Nimekataa kila kusinzia Jehova, naalika uwepo wako kati yetu Bwana, uwe nasi, ushiriki pamoja nasi, utupe masikio ya kiroho Bwana. Bwana, nafsi za kiroho Elshadai, fungua anga ya kiroho Bwana, ili unene pamoja na mioyo zetu Bwana, utupe kibali mbele zako, neema yako itutawale, mapenzi yako yatimie duniani kama mbinguni. Kwa jina kuu la Yesu Bwana tumeomba na kuamini, amen. Mwalimu, karibu.
Please abana, timaeti ng'a ninwe mokare koira chichoka, ngosonongora korwa aria ogotasonongora
Bakuria
eh.
bakuria.
Youth, mwalimu akobori ng'ai mobegete ebirogo mogokara. Youth ya muyuko.
Hakuna youth
Kuna youth.
waliomba kitu hawajui.
Amekaa nje kwa mlango akiangalia mahali wanakaa wamebobora. Hiyo ni Kiswahili.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi asubuhi ya leo wakana furaha kuingia nyumbani mwa Bwana? Karibuni tujifundishe yaliyo mapenzi ya Mungu ambayo ametuandalia asubuhi ya leo. Ningependa tuombe. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli. Ninakushukuru kwa kibali na kushukuru Jehova tena kwa opportunity nyingine Mungu wetu. Tazama nimesimama mbele ya watoto wako Mungu kwa sababu ya kujifundisha neno lako Baba yetu.
Naomba uwepo wako, naomba nguvu zako, naomba Jehova rehema. Hasa Baba, nachoomba unisamehe dhambi zangu, unitakase, unisafishe Jehova kupitia kwa damu ya Yesu. Naomba ninaponena Mungu, naomba uwepo wako. Naomba Jehova unene kupitia kwangu, kanene na sisi sote kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tusipoteze muda kwa sababu naona masaa yanakimbia kiajabu. Na ningependa tusome kile kichwa cha leo ningependa tunisome ambacho kinasema delayed justice. Delayed justice. Delayed kwa English delay, no kwa Kikisii ni okonyoru. Okonyoru na justice kwa Kikisii ni oboene, kwa Kiswahili ni haki. Delayed justice ni haki ambayo imechelewa, ni haki ambayo inaonekana kwamba inachelewa. Ningependa mmoja wetu atusomee key verse ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Key verse ni Jeremiah 29 mstari wa 11.
29 verse 11 nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Gwateba ng'a naki inche nimanyete emeroberio mbwate ase more.
Amen.
Emeroberio y'obuya na omorembe, gose tari ey'amabe, na emeroberio y'okobaa ogosemeria ase amatuko aino agochi gocha.
Amen.
Amen.
Nyasaye iga gukwana n'abantu baye akobatebia ng'ere namanyete emeroberi abwate ase abanto baye, naende emeroberi eyio igo ere y'omorembe tari ey'amabe, n'emeroberio yokoa abanto baye ogosemeria ase amatuko agochigocha. Haki ni kitu ambacho kuwa na haki gose oboene ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji awe nacho. Yani nokoba omosibore gotwara egento gete buna bono ase ense ya Kenya ntobwate tuna haki ya kuabudu, tuna haki ya kupata, ni kama right ya mtu ne right ne bwanete omonto atware egento ekio onye nokobua getware, onye nokobua gekorerwe buna atagete. Buna bono omonto omorwaire nabwate haki ekero arwarire agende nyagitari abwenibwe, anayo haki ya kupata matibabu. Omonto nabwenerete ana haki wakati labda amekosewa, ana hiyo haki ya kwenda kushtaki huyu ambaye amemkosea, ili kwamba huyu ambaye aliyemkosea afanye nini? Agambigwe, ahukumiwe. Pia watoto wetu wadogo wana haki ya kupata malezi bora kutoka kwa wazazi. Sasa ningependa kuona jinsi kama nchi yetu ya Kenya, kuna wakati ambapo mtu amekosewa. Kama juzi nimesikia taarifa ambayo nilishangaa kwamba kuna watu ambao walienda kotini kwa sababu ya kupigania shamba lao. Tangu 1994 walipoenda kotini, hiyo kesi imekaa, imekuja kuamuliwa this year 2026. Hiyo miaka yote mpaka sasa nikashangaa ng'aki bono ekonyarekana mpaka egento eki gekoire egeke egetambe iga. Twarorire abanto abange bagokorerwa amabe gose babwatagete oboene gete, lakini egento eki keire egeke egetambe ase ense eye, ase chikoti chi'ense eye, erinde yani abande ni kitu tu ambacho unaona tu hiki kimefanyika hivi, lakini inachukua muda ili kwamba huyu ambaye amefanyiwa vibaya apate haki yake. Inakuwa ni kama inachelewa, inakuwa ni kama inachukua muda kwa mtu kupata haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa watu nataka tuangalie kwa watu wa Mungu, abantu ba Nyasaye. Ekero togosoma ase egetabu eke gochakera omochakano mpaka omweri bw'egetabu eke, unapoangalia watu wa Mungu wengi ambao walikuwa huko, ambao wameandikwa humu, unapoangalia maisha yao ni kama ndiyo Mungu alikuwa amewa promise kitu, lakini hicho kitu kilikuwa kinachukua muda. Mbona ile ahadi ya Mungu, mbona ilikuwa inachukua muda? Na kwa nini Mungu ni kama alikuwa anachukua muda kukitimiza kwao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuangalie kwa kitabu, okay. Wacha tuangalie kwa kama story ya Daudi. Daudi igagetwa mafuta kari omwana omoke sana. Nyasaye ekeranga Sauli ase eng'encho Sauli gangete komoigwera Nyasaye. Nyasaye agatebi Samuel, nenyoreire omonto omong'ao oranyare koraa Abaisraeli buna ntagete, omonto oywo iga abwate enkoro buna eyane. Na Nyasaye agatoma Samuel akagenda kuwaka Daudi amafuta kare omwana omoke, akamochora akoba omoruoti bw'Abaisraeli kare omwana omoke, akamwaka mafuta akachaguliwa. Lakini tunapoangalia mambo ambayo yalitokea kwa Daudi, maisha aliyoishi, maisha aliyoyapitia, matatizo aliyopitia, ilichukua muda mrefu sana. Eyairete getambe mono mpaka agacha koba omoruoti ase abanto ba Nyasaye. Korende Nyasaye ere konye otebire ng'a naechoreire omonto, lakini Nyasaye nabatigete mpaka Daudi agaetera obokong'u obonge, lakini baadaye ilikuja kutimizwa, ilikuja ahadi ilikuja kutimizwa, akawa mfalme. Ningependa mimi na wewe tuangalie mambo ambayo ya Mungu aliahidi, lakini yakachukua muda. Na mbona Mungu ayafanye yaonekane kwa macho yetu? Sisi kwa macho yetu huwa tunaona kwamba hayo mambo yanachukua muda. Enga buna ekoire getambe, enga buna yani kwetu tunangoja sana, tunasema ya kwamba ndiyo Mungu ametupromise hiki, lakini kwa macho yetu tunaona kwamba imechukua muda mrefu. Tuangalie kwa kitabu cha Exodus chapter 13 verse 17 and 18. Exodus ni okong'anya, kwa Kiswahili ni Kutoka.
17
Chapter 13 verse 17 and 18.
nasema ekero Farao aete abanto ribaga bagende, Nyasaye tabara baetere ense y'Abafilisti.
Amen.
Nonya enchera eywo yarenge omobutokanio. Nyasaye nigo arengereretie ng'a ande onye abanto aba bagochia koumerana esegi mbabaisa koirana Misiri. Ase ayio Nyasaye akabaraa goetanana ase eroro gochia enyancha embariri, na Abaisraeli bakarwa ase ense ya Misiri bare nebirwanero bi'esegi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa Kiswahili nasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaachia watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Ufilisti, ijapokuwa ilikuwa njia ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hao kwa hapo watakapokutana na vita vikali na kurudi Misri.
Amen.
Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyojua ni kwamba Mungu alikuwa ameruhusu Waisraeli kutoka kwenye nchi ya utumwa, na alikuwa amewaambia kwamba waende kwenye nchi ambayo alikuwa amewaahidi. Alikuwa ameahidi babu yao ambaye alikuwa anaitwa Ibrahimu. Kwenye motebiringa ororeri rwao ka ase asore iga iga no bagocha komenya korende mbabera ase ense korende ngocha kogenda bare bamenya ase ense ya slavery, ense y'obosomba, mbamenyo emiaka 400 years, alafu watatoka huko watarudi hapa kwenye nchi ambayo nimekupatia, nchi ambayo itakuwa na maziwa na asali. Ekero Nyasaye achora Musa agenda ache korusia Abaisraeli kurugari Nyasaye enchera yarengo yarenge shortcut. Kuna njia ambayo wangevuka tu, haingewachukua muda mrefu, ambayo haingewachukua wakati mwingi, lakini Mungu kwa neema yake akasema siwezi wavukisha hivyo, tinko batambo kigo, tinko nyara ko batamboki enchire eywe, goikanda etanania, goikanda abaira egeke getambake ase eng'encho baisa kogenda direct bachikonyora Abafilisti, n'Abafilisti go barenga abantu abanene, abantu kera togosoma story ya Goliato, tunaona kwamba Goliato alikuwa mtu mkubwa ambaye alikuwa anajua vita. Labda hao watu walikuwa na hiyo mili mkubwa, na Waisraeli walikuwa na mili ambao sana sana kazi yao wa huko Misri, kazi yao ilikuwa tu ni kutengeneza matofali, kuwafanyia Wamisri kazi. Walikuwa tu watu abasomba bagakora emirimo. Bono Nyasaye akarora agateba yaya tinkonyara kuwatambuki direct, hawa watu hawajui vita, hawa watu bado ni hawajui kitu, lazima niwapitishe huku na huku. Tutakuja kuangalia baadaye mbona Mungu akafanya hivyo. Na siki Nyasaye hatari kuwatambuki agancha abaetanania aseroro, agacha kobaetie enchera entambe, agacha kobarondi bagatekia emiaka, bakaira emiaka emenge erinde goika asense konya Nyasaye akorire ki aba abariereire omwana atebire ng'a egocha abo.
Rioka agaancha kobeya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu.
Amen.
Tena tunaangalia kitabu kingine
Tunaweza angalia kingine, kitabu cha John, not John, kitabu cha Yohana. Wacha tuangalie kitabu cha Luka sura ya kwanza. Ninge paraphrase, sitaki kusoma, ni paraphrase Wakati Mungu alimtuma malaika wake kwenda kwa Zakaria.
tu.
Zakaria ambaye alikuwa ndiye alikuwa priest. Hiyo siku alikuwa anatoa kafara kwa Mungu, alikuwa anachoma dhabihu kwa Mungu. Nyasaye akatoma omo malaika gochia sare tuise story ya Zekaria. Zekaria alikuwa mzee na mkewe ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth nere konye yachire konyobeire omonto omonene bono mbabwate mwana.
Miaka
Tunaangalia tunaambia kwamba Elizabeth igarengo omogomba na kibuna tumanyete omonto omogomba tari monto obwate okobua gwokonyora omwana. Walikuwa wamekaa miaka mpaka sasa yao ilikuwa tu sasa, sisi yetu yameisha, sisi yetu yamefika mwisho, hatutakuwa na mtoto. Lakini Mungu
akakaa muda, ndipo akamtuma malaika wake ili aje
ndipo malaika wake kuwapa moyo ili aje kutimiza kwa kuleta mtoto, kwa kuwapatia mtoto ambaye baadaye tulikuja kuona kwamba alikuwa mighty prophet. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia mambo mengi ambayo kwa Biblia, tunapoangalia kuzaliwa kwa Samson, Samson abaibuli baye barabukonya baberire egeka egeka egetambe batabwati mwana, lakini Nyasaye aseng'encho kwao ilionekana kwamba ni kama Mungu anachelewa, ni kama haki yao haipo, kwa sababu kwa watu kuishi pamoja kama mke na mme yao sana, matunda yao ni kuona kwamba Mungu amewabariki na watoto, lakini kunao ambao wanakaa muda bila huyo mtoto, inaweza chukua miaka yote, wanaweza kaa bila huyo mtoto kabisa. Lakini Mungu alikuja baadaye kwa Samson, kwa Manoa na mke wake, akawabariki na mtoto ambaye alikuwa Samson. Samson ambaye alikuwa judge, ambaye aliwaongoza, aliwasaidia sana Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Tena story nyingine ni Ana na Elkana. Ana alikuwa mke wa Elkana ambaye pia ilionekana ni kama Mungu amechukua muda, ni kama Mungu alikuwa amemwacha, lakini baadaye Mungu alikuja akaonekana kwake kwa kumpatia mtoto ambaye alikuwa ni Samueli, ambaye alikuwa ni high priest, ambaye alifanya kazi nzuri katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuangalie ni kwa nini Mungu huwa anaonekana ni kama anachelewa. Naseki igekororekana mono ase abantu ba Nyasaye ng'a Nyasaye igakoba buno ori okonyorwa, korende Nyasaye tari konyorwa. Nyasaye igagocha ase chingaki chiaye, chingaki chibwenerete, chingaki chiro, chingaki akwanete nari ngocha gocha, nari Nyasaye agocha. Haleluya. Mbona Mungu afanye, mbona sisi tuone kwamba ni Mungu anachelewa? Tunapoangalia, hebu turudi kwa historia ya Waisraeli. Kwa nini Mungu hakuwavusha wana wa Israeli? Hakusema tu sasa toka, kimbia, nenda mkavuke mkaingie Kanani. Mbona Mungu akaruhusu kwamba wapite pite, wazunguke huku na huku, wapite kwenye desert, wapitie magumu, wapigwe njiani, wapigane njiani. Kwa nini Mungu afanye? Mbona Mungu akafanya vile? Jambo moja ni kwamba Mungu wao Waisraeli walipotoka kule Misri, wengi wao walikuwa wanasikia tu Mungu. Nkwarenge koigunga Nyasaye oito naro, Nyasaye oito nakare, okorete iga, okorete iga, mbamumanyete burunge. Bono Nyasaye ase eng'encho yayo agataka abaoroki boronge ere ning'o, erinda abanto baye aba bakore ki? Bamomanye. Enaki kiabaetereti igabwe, erinde bamanye chinguru chia Nyasaye, kwa sababu Waisraeli walipotoka kule walitoka wakiimba, walitoka wakishangilia, walitoka wakisema sisi ndio sisi, sisi tumeshinda, tunatoka. Wakatoka na furaha nyingi, lakini ile furaha Mungu angewavusha tu direct, ile furaha ingeisha. Kwa hivyo Mungu akawapeleka kwanza. Jambo la kwanza ambalo walipata ni Enyancherie Mbariri, bahari ya Shamu. Walipofika pale, Mungu alijidhihirisha. Mungu alishuka kuwaonyesha ya kwamba yeye ana uwezo. Waisraeli wote wajue kwamba kutoka kwao kule Misri hakukuwa ni nguvu zao, haikukuwa ni hekima yao, haikukuwa ni uwezo wao, ilikuwa ni uwezo wa Mungu. Ndipo Mungu akatenda jambo pale. Nyasaye akarosie nchira ase nyancha.
Eria. Haleluya.
Amen.
Erinde Abaisraeli bagaeta. Hapo ilikuwa wale Waisraeli wakashangaa kwamba Mungu ana uwezo, kwamba Mungu ana uwezo. Ndipo wale Waisraeli wawe na imani zaidi, wangekuwa na imani kabisa kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu lazima angejidhihirisha, bamanye no bale kugenda gochi Misri, yani gochi asa Wafilisti, gochi Kanani, no bale kugenda baumere abantu bareng'aki, wangeweka imani yao kwa Mungu. Jambo la pili ni kwamba hiyo ilikuwa kwamba Mungu ajidhihirishe kwao. Jambo la pili ni kwamba Abaisraeli batwara okwegena ase Nyasaye, bamwegene asonsi, erinde nabaiko nabaika ase ense eria eri Nyasaye, eri ense eri Nyasaye ababe abarierete omwando, abarierete eira ng'a neyabo, mbabase komweba Nyasaye engaki y'emechando gose engaki y'omogoko. Erinda Abaisraeli batware okwegena ase Nyasaye, naki Nyasaye achete kobaeteria ase atambe. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba Waisraeli wasije wakamsahau Mungu, mbabase kumuikase bamwebe Nyasaye, mbabase goikase banyora ase omogoko ore, ase eraere, ase obuya bore, batebe nase chinguru chiabo, nase eng'encho y'obong'aini bwabo, nase eng'encho y'obuya bwabo, ng'a naki kibaikeire igabu, mbabase kumweba Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna mambo mengine ambayo katika maisha yetu ambayo tunayaona kwamba tunafaa kuwa na hiyo haki, lakini Mungu pia kuna mambo mengine ambayo hawezi kutupatia. Sio kila ombi huwa linaweza kujibiwa jinsi sisi tupendavyo. Tari kero gosaba abana ba Nyasaye torasabe toraganie gose okogani gwaitu tari bionsi ebire Nyasaye aratebe bono ngekio mbire Nyasaye ara restrict, mbire Nyasaye aratebe keyaya hiki sikupi, si kwamba sikupendi, lakini ni kwa sababu ya wema wake. Tuangalie kitabu cha Deuteronomy. Deuteronomy okoiranirira kwa machiko chapter 3 verse 23.
Inasema
Amen mpaka 28.
ni Kumbukumbu la Torati chapter number 3 verse 23.
Yes.
Nikamnyenyekea Bwana wakati huo. Nikamwambia, E Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nikauomba na kuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Jordan, mlima ule mzuri wa Lebanoni. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi ya jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho, kwa maana hauvuki mto huu wa Yordani. 28 Lakini uagize Yoshua amtie moyo mkuu, umtie Yoshua umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona utawaridhisha yeye,
Tawaridhisha.
atawaridhisha yeye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tusome kwa Kikisii. Ase engaki eria ngasaba Omonene nkamotebia, aye Omonene Nyasaye, bono kwanyorokirie inche omosomba oo, omochakano bwoka bw'obonene bwao, na okoboko kwao gwe chinguru. Enyasaye ende teri igoro ase ense eranyare gokora emeremo emenene na eya chinguru buna aye ogokora, buna aye ogokora aye, buna eye ogokora aye. Nagosabire koranche ong'e ribaga nyamboke gochia ng'umbu ya Yordan, indore ense eria engiya y'ebitunwa amo na Lebanon. Korende Omonene akaba nendamwamu asende ase eng'encho y'ogokora kwaino, tanchete koigwa okoboria kwane, agantebia, ayio aisanire, tobaise gokwana na inche gento kende igoro y'ering'ana erio. Wacha niachie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Musa alipojaribu kumwomba Mungu ili avuke kwenda Kanani, Nyasaye igamukanetie, Nyasaye igamutebetie ayo aisanire. Nasi asingencho tunajua kwamba Musa kuna kitu ambacho alifanya mbele ya Waisraeli kilichofanya Waisraeli ni kama Musa akajiweka badala ya Mungu, akajiweka yeye ndi alipowauliza, alipoambiwa apige mwamba maji yatoke, Musa akawauliza wana wa Israeli nera na Aaron akabatebia ng'a motagete inche amo na Aaron tosokia mache korwa ase egetare eke. So akajiweka badala ya Mungu. So ile ilikuwa ni kama kumkufuru Mungu. Agakora egento getabwenerete ase obosi bwa Nyasaye. Eri Nyasaye akamotebia ase eng'encho gwakorire ekio, ase eng'encho gwakorire mamincha na egento nagotebia, nimesema hautavuka kwenda ng'ambo, hautaikanyaga nchi ile nzuri. Wewe utaitazama tu, lakini kuvuka hauwezi kuvuka, hauwezi kuingia. Musa alipojaribu kumwomba Mungu okomosorora Nyasaye, okomotebia gaki Omonene norera mabera ntamboke, Nyasaye akamotebia ayo aisanire, tobase kogenderera gokwana, wewe utaiangalia tu, lakini kuingia hautaingia. Hapa si kwamba Mungu alikuwa na mpango mbaya na Musa. Ni kwa sababu Mungu wetu anaona kesho yetu, anaona mwisho wetu, anajua mwisho wetu, anajua mwanzo wetu, anajua sasa yetu. Nyasaye namanyete unatuwachagete, namanyete kere tole bono, namanyete omoerio, anajua mwisho wetu. So Mungu, kwa kuona kwangu mimi ni kama niliona kwamba, ninaona kwamba ni kama Mungu aliona Musa akiendelea kukaa pale. Unajua jaribu ambalo linatupata ama temwago cha sobo gima bweito ase sobo Kristo bweito ni shetani anayaleta. Wakati ameleta na eganga ya kirecha nogotorusi korwa ase Nyasaye, nogotochabora korwa ase Nyasaye, ni kututenganisha na Mungu. So Mungu aliona Musa akiendelea kukaa na hawa Waisraeli watafanya tende dhambi. Shetani atawatumia hawa wana wa Israeli kumfanyisha Musa dhambi. Musa ametoka mbali, amewafikisha karibu na ile nchi ya ahadi, wanafanya Musa anatenda dhambi. So Mungu akasema amkatishe pale ili asiendelee kukaa na hao watu ambao watamtendesha dhambi. So Mungu akaona ni vizuri amuondoe. Mungu akakataa kujibu lile ombi, akasema hapana, Jinsi unavyotaka wewe, yatatendeka jinsi ninavyoona mimi Mungu, atatendeka jinsi apendavyo Mungu wetu wa mbinguni. Tena kuna nyingine, tusome kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli ni ndefu, lakini hiyo ni ndefu sana. Ningeomba tu mwenye ako na Biblia anaweza enda baadaye akajisomee. Ningependa tu kuisema kwa kifupi. Ekero Daudi akorete okomocha ase obosio bwa Nyasaye, ase obosio bwa Nyasaye kera abwatete mukabande akamchukua kama mke wake na akapanga mme wake huyu omokunguli aliko Bathsheba, na akapanga mume wa Bathsheba ambaye alikuwa anaitwa Uria kuuawa. Wakati Daudi alikuwa anafanya haya yote ni kwa sababu alikuwa amezini na mke wa mtu, ashampachika mimba, ona agasinywa kiagokora, agachigotema chinchera chionsi egasinya. Baadaye bona akarora egento agokora ekiya nokomoita Uria. Keraita Uria akabwata Bathsheba akamoira buna omong'ina oye. Baadaye nari Bathsheba achete konyora omwana. Ekero akorire amamocho aywo, kera akorete aywo onsi, Nyasaye naroche. Na Nyasaye buna ari omwegeno, buna ari obwanchani, akamotoma Nathan. Nathan agenda atebi Daudi ebibe biaye. Ekero Daudi atebigwa ageitia, lakini Nathan akamotebia omwana ogochikonyora goika akwe ase eng'encho umefanya wakorire egento keragere Nyasaye bw'Abaisraeli achaywe n'abantu. Bono goika omwana oyo akwe. Ekero yaika omwana oria aiborwa, egaika engaki omwana oria oiboirwe, yule mtoto akaanza kuugua. Ekero achaka kurwara, Daudi agachaka kumusaba Nyasaye. Aliomba sana. Ningependa tusome hapo tu ni 2 Samuel chapter 12 verse tuanzie verse 15. Tuanzie verse 15 hadi 18. 2 Samuel chapter 15, chapter 12 verse 15 twende hadi 18. Mwenye amepata anaweza soma. Nasoma kwa jina la Yesu.
Inasema kwa Kiswahili, naye Nathan akaondoka kwenda nyumbani kwake.
Amen. Amen.
Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku na kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku 7 yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kwamba mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kwamba mtoto amekufa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiga Daudi Agachigotema gosaba ase eng'encho y'omwana oria ekera omwana oria achaka korwara. Aliomba okwing'ata okorera okomotebia Nyasaye gaki rorera omwana oyo amabera. Lakini kwa sababu Mungu hangejibu lile ombi, kwa sababu yule mtoto ni kama ni mtoto alikuwa ambaye alikuwa walaana. Kwa hivyo Mungu akakataa kujibu, na lile ambalo Mungu alikuwa amesema ya kwamba hakika yule mtoto atakufa kupitia kwa mtumishi wake Nathan, na kweli yule mtoto akafa. Kuna mahali tena kwa Biblia ambapo Paulo ekero Paulo achiete gotema, kuna mahali anasema kwamba nabwate rigu riamobetete ase omobere, agatema gosaba mara gatatu, akamuomba Mungu sana, Mungu amuondolee hilo, amuondolee hilo riguriri, Nyasaye anyare korusi riguriri, lakini Nyasaye akamotebia neema yangu imekutosha, utaishi hivyo hivyo. Nyasaye tacheti koirana likoreng'ana buna Paulo atagete, ingawa nasabete, ingawa namotebeti Nyasaye, korende Nyasaye akamotebi ng'a neema yangu imekutosha. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo ambayo katika maisha yetu tunaona kwamba tunafaa kuwa nayo, na ni haki, tunaona sisi kwetu kwamba ni haki yetu sisi kuwa na hayo na hizo vitu, lakini Mungu anapoangalia kwamba labda yakija ya katika maisha yetu yanaweza kutufanyisha dhambi, kama vile Waisraeli walipofanya hadi Musa akatenda dhambi. Kwa hivyo Mungu hawezi kuyajibu yale maombi. Talingana singe ncho tatuancheti kule ndigagotebanga neema yake imetutosha. So sio kila ombi abana ba Nyasaye, tari kera ogosaba, tari kera egento keria oganete ase obogima bwao orakenyore. Goika nkere Nyasaye agokoa na nkere Nyasaye agotebeke hapana, kwa sababu neema yake imetutosha, neema yake imewatosha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tena mambo ambayo yanaweza tendeka katika maisha yetu ambayo tunaona kwamba Mungu amechelewa ama Mungu anaweza ruhusu matatizo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye nabagwanchere emechando ase obogima bwaitu, tari ase eng'encho y'obobe, tari ase eng'encho ng'atagete tochandeke, korende kuna mengine anayaacha tu yakae kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya upendo wake. Tunapoangalia kitabu tena, nilisema hicho kitabu ilikuwa ni historia ya Elizabeth na Yohana. Walikaa tu vile, Mungu akawapatia mtoto kwa sababu ya wakati wake, kwa sababu Mungu alitaka kuja kwa wakati wake, akabao mwana olekoroku Yohana. Yohana oria ochite koba mighty prophet. Hallelujah. Kwa hivyo wana wa Mungu, nilikuwa nawaambia kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha yetu. Ama ebintu mbiro bigokoreka ase amagima aito, twebori, twechanda, twasaba, twatema, lakini bado yanaonekana kuchelewa, lakini bado yanaonekana ni kama hayatatimia. Lakini ambacho Mungu amesema kitatimia, kitatimia tu, hata kichukue muda gani, hata kichukue muda upi. Ni kwa sababu Mungu anakuprepare, ni kwa sababu Mungu ananiprepare, ni kwa sababu Mungu anatutengeneza ili kwamba kwa wakati wake anapokuja, anapoleta lile jambo, apate kwamba we are fit, tunafaa kupewa kile kitu, tunafaa kupata zile baraka. Na kuna mambo mengine ambayo Mungu amesema kwamba hawezi kutupatia. Si kwamba yeye ni ametuchukia, hapana, ni kwa sababu ya wema wake. Kuna Mengine atakupatia ya kufanye uwe mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima aseme hiki ninakupatia, lakini hiki sikupi. Hiki utakipata kwa wakati wake, hiki utakipokea kwa wakati wake. So tusife moyo, tung'ang'anie baraka za Mungu. Kuna mengine akitupa sawa, kuna mengine hata tukiomba asipotupatia pia sawa, kwa sababu Mungu wetu kila wakati neema yake imetutosha. Na mimi katika maisha yangu nimekuja kugundua ya kwamba ekero turaseme chando, ekero turasigite, wakati unaona kwamba hapa sasa mimi nimefika mwisho, hapa sasa mimi kwisha, kumbe ndipo Mungu alivyo karibu zaidi na wewe. Habuno Nyasaye mono wetani bunokagerete. So tung'ang'anie, tumshikilie Mungu. Atakachoruhusu katika maisha yetu sawa, atakachosema hiki hatukipati sawa, mapenzi yake yatendeke. Tuseme kama alivyosema Yesu wakati alipokuwa akiomba kule Getsemane mlimani, akamwambia alipokuwa akimwomba Mungu akamwambia, Bwana Mungu wangu, ninaomba kama ingekuwa uwezo hiki kikombe ukiondoe, lakini si kama yalivyo mapenzi yangu, lakini kama yalivyo mapenzi yako. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu.